Kaimu mkurugenzi maendeleo ya michezo nchini Tanzania.
Mm.
Watu tuna matumaini makubwa kusema kweli naye, kwa sababu ni mtu wa michezo.
Mm.
Ukiachilia kucheza tu, lakini amekuwa pia akiichambua hii michezo kwa karibu muda wote baada ya kumaliza kucheza.
Ya kumaliza kucheza.
Na ndivyo ilivyo duniani.
Mm.
Mchezaji wa mpira anapomaliza huko duniani kote, tunaona anakuwa mchambuzi mkubwa tu, wengine wanakuwa makocha, unachagua wapi uende.
Mm. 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 Wengine wanakuwa makocha. Unachagua wapi ambako unakutia.
Ndio. Sasa nyinyi matumaini yenu ni nini kwake yeye, na tukizingatia kwamba waziri alisema hii ni sehemu ya mikakati yake ya mabadiliko makubwa ambaye anakwenda kuyafanya katika wizara ile.
Mm. Kufanya mabadiliko makubwa ya. Mm.
Ndio.
Wizara yake.
Mzee wa Jambia.
Wilson Ruma, mzee wa Jambia.
Yeah.
Melinoa vizuri.
Kwanza of course matumaini ni makubwa.
Ndio.
Mm.
Matumaini ni makubwa. Unapoona mpira umeenda kuwa mpira, nafikiri matumaini huwa ni makubwa sana. Unaposema mpira unapoenda kuwa mpira, maanake ni kile ambacho tunazungumza kuhusiana na ALI Mayay.
Ndio.
Mm.
Nakumbuka ziko nyakati ambazo wakati anagombea urais wa TFF.
TFF.
Yes, alichinjiliwa.
Alichinjiliwa mbali.
Hivi unakumbuka alipata kura ngapi?
Wanasema amekosa sifa. Yeye kwani alipitishwa?
Unakumbuka?
Mgombea katika
Hapana,
Hivi hakupita hata
uchaguzi huu.
alichinjwa mbali, hakuwa na sifa.
Mgombea katika uchaguzi huu alikuwa mmoja wewe, uchaguzi uliopita.
No, ule uchaguzi ambao aligombea.
Ule alipambana pambana, ule
Unakumbuka alipata kura ngapi? Ndio.
Ndio maana
mwingine ule.
5 si
sina kumbukumbu
Wa mara wa mwisho
6 kiungo kama unakumbuka.
alipata kura ngapi.
Ah, Dodoma.
ule wa Dodoma, wewe ulikuwa Dodoma kiungo
Yes.
Nilikuwa Dodoma.
wewe.
Mm.
Ukiacha huu.
Ule mchuano ulikuwaje? Ulikuwa
Tano, alipata tano.
5 ya kitu kama hicho.
Ya.
Nakumbuka.
unaona?
Kwa hiyo safari yake ina historia.
Ina historia ndio.
Yeah. Uh-huh.
Yeah, nakumbuka moja kati ya falsafa au kauli mbiu ambazo alikuwa nazo, alikuwa anasema turudishieni mpira wetu, kama mna hiyo kumbukumbu.
Ndio, hii kwa kauli yake mbiu.
Mm.
Turudishieni
Mpira wetu.
Mpira wetu.
mpira wetu. Sio, unaelewa? Manake unachokiona ni kwamba alikuwa anataka sasa mpira urejee kwa wale ambao waliutumikia.
Rudi kwao. Waliutumikia, waliutolea jasho, jasho na damu.
Yes, waliutumikia. Yeah. Yes, nafikiri ndo alikuwa amesimama kwenye falsafa hiyo.
Ndio kale ndio.
Sasa unaposikia mkurugenzi wa michezo na mwenyewe amecheza, ameishi mpira, maanake ndio kile ambacho tunasema sasa mpira umeanza kuamua kuwa mpira sasa.
Manake huyu sasa inawezekana kuna siku akaona vitu haviendi pale TFF akasema naomba viongozi wa TFF mje tukae tuzungumze.
Mm.
Yeah.
Naona kuna mambo hayaendi sawa sawa.
Mm.
Naomba rais wa TFF na naomba katibu mkuu wa TFF njooni tuzungumze na kamati yenu ya utendaji.
Tuyajenge.
Mimi kama mkurugenzi wa michezo naona kuna mambo hapa hayaendi murwa, hayaendi bulbul.
Mm. Kwa hiyo tukae tuzungumze.
Njoo tukae tuzungumze.
Yeah, kabisa kabisa kabisa.
Huyu mtu ambaye alienguliwa kule anawaita wale bwana njooni.
Inawezekana.
Ambaye hakuwa na sifa.
Anawaita wale waliokuwa na sifa kule njooni.
So sasa hivi anakuwa ni boss, sio? Sasa hivi anakuwa ni boss, sio?
Wala usingate maneno, wala usitafute mchawi, ni sahihi.
Anakuwa ni boss.
Ndio anawaita. Anawaita njooni.
Bwana wewe, maisha unajua.
Unaona sasa ndio ushaanza maneno yako. Haya ni yale ambayo pengine alituahidi Mheshimiwa Waziri kwamba anakwenda kufanya mabadiliko makubwa.
Waziri. Mabadiliko. Mm. Mhm.
Kwa hiyo na tutegemea haya mabadiliko hayatuanzia pale katika kurugenzi ya michezo, yatashuka katika maeneo mengi.
Mm. Ni mengine pia.
Kwa sababu tunataka tuone mabadiliko makubwa, na nia ya mabadiliko haya tuone michezo yetu inafanya vizuri.
Vizuri, yeah. Na sio michezo tu kufanya vizuri, yani mpaka hata wale wanaoongoza hiyo michezo, si ndio?
Ndio wafanye vizuri.
Wafanye vizuri, wasimamie weledi, tuwe na viongozi ambao ni imara.
Tusiwe na viongozi wababaishaji. Kwa sababu tukiichambua, ukiwa kurugenzi ya michezo maana wewe ni bosi wa michezo yote.
Mm. Mm, mm. Ah, boss, sasa hivi bosi.
Unanielewa tu? Yani bosi wa michezo yote.
Bosi kubwa, bosi kubwa.
Wewe mchezo si tennis yako, si cricket yako, si na hiyo netball yako.
Mm. Kwako. Netball. Mm.
Najua sisi tulikuwa tunazungumza kuhusu netball kusema kweli.
Mm.
Netball walikuwa na haha hapa katikati naona nakumbuka.
Wana haha, yes.
Sasa tunataka tuone hii michezo yetu netball irudi katika heshima yake.
Nakumbuka vizuri. Inasimama vipi na vitu kama hivi.
Riadha heshima yake, tukienda mahali tunarudi na medali hapa.
Mm. Mm, mm. Mm.
Soka heshima yake.
Kabisa.
Masumbwi tusianze tu na visingizio vingi, sio kwamba mtu kasahau begi sio nini.
Begi sio viatu,
Tunataka mtu anaenda, mtu anapigwa kama ngoma.
Umesikia Tunu?
Eh.
Mtu anatandikwa masumbwi kama ngoma.
Na ngumi zinaonekana, si ndio?
Na ngumi zilie kama ngoma, sio kuonekana tu Tunu bwana.
Kama ngoma,
Kuonekana ngumi zinaweza zikaonekana bwana. Mtu anatakiwa atandikwe kama
Hivi kuonekana kwa ngumi vile unavyosema kupigwa kama ngoma, Maulid, unajua ngumi ikitoka yani kabla haijakufikia tunajua hii hapa ngumi.
Eh. Uisikie imeingia pale kwamba imeingia.
Ndio hicho, kiwajua,
Mtu anapigwa kama ngumi ya shavu, shavu kweli kweli inakunjika. Mtu anapigwa ngumi ya pua, pua inaenda upande hivi. Hiyo ndio ngumi imeingia bwana Tunu, sio unapigwa ngumi nale nale tu bwana.
Haiwezekani.
Tuzungumza mchezo bwana. Na kama
Ila ukiona vimekuzidia pia ruksa kukaa chini.
Lakini usitoe kisingizio kwamba begi sio umelisahau, sio airport ya wapi, sio na nini.